Ni siku ya ligi kuu NBC. Hiki ni kikosi cha Tanzania Prisons ambacho kinakwenda kuanza leo. Yuko langoni Yona Geoffrey Amos, Ahmed Arajiga atasaidiwa na Hamdan Said, Fatma Nambo pamoja na Dionis Mwanda. Na hiki ni kikosi cha Yanga, kuna mabadiliko leo. Metacha Boniface Mnata ameanza, Ahmed Ali kocha wa Tanzania Prisons, Miguel Angel Gamondi kocha wa Young Africans.
Hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine.
Karibu sana katika safari ya dakika 90 za ligi kuu ya NBC. Ni Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Aucho ameiweka kwa Kwasi Atola yao, imetangulizwa pasi ile, Zouzoua ataupata, lakini ni kona walikuwa wanajaribu kulifanya Yanga.
Alitengeneza, fanya kazi kubwa sana mlinzi wa kati Chilo Mkama.
Naingizwa ndani ile naikataa Amos, imepishana nayo Mudathiri. Haya, Samson Baraka Mbangula, ni counter attack ambayo italipa Prisons ama vipi? Pasi imo, Zawadi Hamis Mayombya ameipata. Mayombya anaingiza cross ya chini chini, lakini ilikuwa haina mahesabu mazuri.
Unapaswa kuwa makini namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza nafasi, lakini bado ukuta wa Yanga umekuwa imara namna ya kuiweka ngome aliko mlinda mlango Metacha Boniface Mnata
Pacome Peodoh Zouzoua, pasi moja mujarabu mno ndani ya box. Oh, internet! Clement Francis Mzize, haki ya mapema mno, anaambia akili mtu wangu. Shangwe zinatama lak Young Africans. Ali Shabani kama afisa bari Young Africans anaambia twendeni, twendeni, tuendelee. Mashabiki wa Young Africans mapema mno wanapewa kile ambacho walitarajia kukipata, ni kama masiara vile. Ikawekwa pembeni kwa Pacome Peodoh Zouzoua kwa umahiri mkubwa sana. Hii ni standard ya kiwango cha juu. Clement Francis Mzize, what a goal! Ni ngumu mno kwa Yona Geoffrey Amos.
kabisa. Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo amewekewa kwenye njia Pacome Zouzoua, moja kati ya viungo ambao ni wabunifu, ubunifu wa hali ya juu, super finish ambayo anakwenda kuimalizia.
Imefika pasi ile Farid Malik, haya Mzize, wataondoka gerezani na watabaki wao na milango tu. Pacome alitengeneza tena Farid Malik Musa Shaha akafanya vile inavyotakiwa. Haukuwa uamuzi mbaya, menaswa kwa uzuri sana Chona. Haya, Musa Haji Musa Kenya anacheza na Nurdin Isa Chona, amemwacha Zengeli chini, anateleza mno Zengeli leo. Kimenya, mwamuzi anasema hapana, iwekwe hapo.
Fanikiwa Nurdin Isa Chona, mlinzi wa kati ambaye alipanda kwenda kuongeza kasi ya kushambulia akiwekwa chini.
Tayari Mashaka Salum Kimenya tumbukiza cheza heda ile, lakini wamepiga kiholela. Mashaka Salum Kimenya, Zawadi Khamis Amini Zabona Khamis Mayombya, Mayombya.
Zabona Mayombya akaenda kukutana nayo Jumanne Kazi Alfadhili, wakati hiyo tayari ilikuwa ipo nje ya touchline.
Clement Francis Mzize amebaki chini na kadi ya njano anatoka, amechukua kadi ya njano, kadi ya njano ya pili katika mchezo.
Alikuwa safari ambayo alikuwa nayo Clement Mzize, kaenda kumwekea stendi la mguu,
Mariki amemwacha kwa Mudathir. Pacome, Pacome ho, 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 ho. Lakini mambo ya ajenda vile ambavyo niliamini ilikuwa ni clear chance kufunga goli ama kumpa Mzize vyovyote ambavyo angependa.
Alikuwa alichagua option ya kupiga mpira ambao umepotea mwelekeo,
Zouzoua ameinua pasi ndefu juu kule, yuko pale ni Clement Francis Mzize anaweka pasi la Farid Maxi Mpia imegonga mwamba. Hey, nafasi ilikuwa hapa,
aliweka Clement Mzize. Faridi Musa Maliki,
aliguswa mguu Farid Maliki Musa Shaha. Hii hapa kuna namna aliguswa,
Chilo Mkama aliguswa na Salum Kimenya, Maxim pia akaigonga.
yani mwili una akili inataka, mwili unakata. Wow, Labona pass amazing.
Na bado mali ni ya Yanga. Kouassi Attohoula anamtafuta Pacome. Pacome! Happy birthday Young Africans. At the same time anatoa maelekezo Benjamin Yasukile. CCM kumbukumbu ya Sokoine ilipigwa la bona pass na ikafika pale ilipotakiwa kufika. Kouassi Attohoula Yao akamuona Pacome Peodoh Zouzoua. This time haikuwa nafasi kwa Yona Geoffrey Amos.
Kabisa. Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo iliyoko kwenye njia Kouassi Yao, assist yake ya sita sasa kwenye ligi kuu ya Canada Tanzania Bara. Super finish kutoka kwa Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la tano kwenye msimu wa NBC Premier League.
Ya Musa Haji Musa ameanza kwa spidi hiyo. Je, atafanikiwa? Inakuwa ni kona. Ameileta ile, iko ndani ya box, cheza heda ile, imepaa juu. Kouassi Attohoula Yao. Tafsiri ni kwamba amechezewa foul. Kouassi Attohoula Yao, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas. Khalid Aucho anajaribu kutoa maelekezo akitafsiri namna ambavyo Jeremiah Juma Ali Mgunda alifanya ndivyo sivyo. Hii kwenye marejeo ya picha sio fair play, na kama mwamuzi angeona angeweza kuamua kile kinachostahili.
Hakucheza fair play,
Na Khalid analalamika akisisitiza amemkanyaga, amemkita maksudi, haikuwa fair play. Jeremiah Juma Ali Mgunda ameitanguliza kule, anafanikiwa kupita Mbangula. Samson ameng'ang'aniwa na Metacha Boniface Mnata. Mwamuzi ataamua nini? Na anasema weka hapo, huku bench into kujiridhisha zaidi kwamba vipi ile ulichokiona wewe kilikuwaje.
lakini
Haikuwa penalty, ni dhahiri shairi kuwa ni free kick.
alichezewa nje ya 18 kwa marejeo ya picha. Alichokifanya ni kumwadaa mwamuzi, akaenda kujirusha ndani ya kisanduku ikiwa haelewi. Kadi nyekundu
Mwamuzi ametoa kadi nyekundu na alikuwa ni mchezaji wa mwisho Metacha Boniface Mnata. Inakwenda kufanyika sabu ya lazima.
kabisa. Na hapa ina
Team captain anajaribu kumwambia mwamuzi, mimi ndio nilikuwa wa mwisho ama
sabu,
nani atatoka? Sabu ya lazima hii na si ya kiufundi tena. Farid Maliki Musa Shaha, utumishi wake umetosha, lakini ni kwa ulazima anakwenda nje. Alicheza mchezo uliopita kwa mafanikio sana.
moja kati ya maeneo mazuri kama watatumia vizuri Tanzania Prisons
Wanasema hakuna ukuta ambao ni mzuri kuzuia, ila mpigaji akikosea basi kakosea yeye. Nimemnukuu Amri Kiemba huyo. Jeremiah Juma Ali Mgunda analeta matumaini kwa jela jela kwa Jeremiah Juma Mgunda, kama hakimu akatoa hukumu.
kabisa. Moja kati ya wapigaji wazuri Jeremiah Juma Mgunda alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta ule mpira, nafasi ambayo aliitengeneza Zabona Mayombya kwa watu watatu mmoja
Nijaribu kumwandaa mwamuzi pale Mayombya. Haya, Mudathiri amechagua kucheza na Joseph Gede. Amini 3-0 ni kuanzia mwaka 2012, lakini aliwahi kushinda mwaka 2000 hapa, ushindi mkubwa ambao 4-1. Ulinzi zaidi Gamondi.
kabisa.
Haya, fanikiwa kupita ndani ya box, amegagaa pale. Mwamuzi anasema ni nini? Ni foul ilichezwa ama amemwandaa? Bakari Mwamnyeto aliibiwa mpira ule, kulikuwa na mguso, kulikuwa na mguso, kulikuwa na mguso. Zabona Mayombi alikuwa na yellow card, na kama amepewa yellow card tena basi ni red card, anakuwa hana safari tena. Sasa namba ni sawa sawia. Zabona Mayombi ambia wewe nilishakupa kadi ya njano, anapewa red card, zinatoka kadi mbili nyekundu katika mchezo huu. Kulikuwa na body contact, Kuwa na body contact kwenye marejeo ya picha, aliusambaza mkono Bakari Nondo Mwamnyeto, kinara wa mabao ligi kuu NBC.
Kabisa.
Stefane ameicheza Laiona Geoffrey Amos, Tanzania Prisons.
Alifanikiwa kuivusha kwenye ukuta. Save ya maana ambayo anaifanya mlinda mlango Yona Amos. Stefan Aziz Ki,
Sengi anaileta, cheza Helelo, wanakosa bao Tanzania Prisons, na kichwa kilichezwa kwa ufasaha mkubwa sana ule, alicheza vizuri mno mno.
Nafasi ya wazi kabisa, Chilo Nkama.
Yes, yes, alama tatu wanakwenda nazo Dar es Salaam Young Africans. Tanzania Prisons 1, Young Africans 2.